Wanangenzi mpo? Karibuni tuzidi kujifunza Kiswahili kwa kupitia maswali. Vilevile leo ni siku ya kwanza ya shule kufunguliwa katika muhula wa kwanza mwaka wa 2025. Tutakuwa makini sana tutakapokuwa tunafanya maswali yetu ndiposa tushike vizuri ambacho tunafaa kuelewa. Tuanze. Chagua jibu mwafaka kujaza pengo. Chagua jibu mwafaka kujaza pengo. Swali la kwanza. Maji yalimwagika pengo. Maji yalimwagika pengo. Mwa, pwa, kacha, chubwi. Nitakuwa natua baada ya kila swali ndiposa wewe ujaribu kuchagua jibu kisha nami nitakupa jibu sahihi. Jibu letu hapa litakuwa mwa. Maji yalimwagika mwa. Hizi ni tanakali za sauti. Swali la pili, gari la Nunda pengo sana. Gari la Nunda pengo sana. Limechakaa, limezeeka, limeezeka, limechoka. Jibu sahihi ni limezeeka. Gari la Nunda limezeeka sana. Swali la tatu, chakula hiki ni kitamu kama, chakula hiki ni kitamu kama pengo. Mziki, karafuu, biringani, asali. Tunasema tamu kama asali. Kwa hivyo jibu letu ni asali. Hii ni tashbihi ambapo tunafananisha vitu kwa kutumia kama. Tamu kama asali, kali kama simba, kali kama pilipili, fupi kama mbilikimo hizo. Haya, swali la nne, jibu la huhali gani litakuwa jibu la huhali gani litakuwa mzuri, mzima, nzuri, sawa. Ninapokuwa mkua huhali gani, utajibu vipi? Utasema nzuri, nzuri au njema. Haya, tuendelee swali la tano. Hongo pengo alichukua ilimfunga. Hongo pengo alichukua ilimfunga. Ambayo, ambacho, ambako, ambayo. Inafaa kuwa ambalo. Ambayo, ambacho, ambako, ambalo. Na jibu letu hapa itakuwa ambayo. Ongo ambayo alichukua ilimfunga. Jina jingine la ongo tulisema ni nini? Ni mlungula au chai au kadhongo. Swali la sita, kinu pengo kilinunuliwa ni kikubwa. Kinu pengo kilinunuliwa ni kikubwa. Ambacho, ambapo, ambazo, ambamo. Jibu sahihi ni ambacho. Hapa tunapotumia hamba ni vizuri tuangazie ngeli. Ngeli, kinu iko katika ngeli ya kivi. Na maneno yaliyo katika ngeli ya kivi yanachukua ki katika umoja na vi katika wingi. Na yanachukua cha katika umoja na vya katika wingi. Haya, kinu ambacho kilinunuliwa ni kikubwa. Jibu letu ni ambacho. Swali la saba, ningekuwa na pesa pengo kitabu hiki. Ningekuwa na pesa pengo kitabu hiki. Ningekinunua, ningalikinunua, ningelinunua, nitakinunua. Ningekuwa na pesa pengo kitabu hiki. Jibu letu ni ningekinunua. Ningekuwa na pesa ningekinunua kitabu hiki. Hapa ni vizuri tujue nge huambatana na nge. Ingekuwa sentensi yetu ilikuwa ningalikuwa, ningalikuwa na pesa, tungechagua jibu ningalikinunua. Kwa hivyo sababu swali letu lina nge peke yake, ndiposa tumechagua nge. Sawa? Ningekuwa na pesa Ningekinunua kitabu hiki. Ingekuwa ningalikuwa na pesa, tungechagua jibu ningalikinunua kitabu hiki. Sawa? Sentensi ya 8, mahali pa kuuzia bidhaa kwa kutangaza bei ni, mahali pa kuuzia bidhaa kwa kutangaza bei ni ndalali, mnandani, kwa ndani, kizimbani. Mahali watu huuzia bidhaa kwa kutangaza bei, mbao mbao, 20, 50, ni wapi hapo? Panaitwa mnadani. Mahali pa kuuzia bidhaa kwa kutangaza bei ni mnandani. Swali la 9, polisi walimbeba mwizi pengo. Polisi walimbeba mwizi pengo. Hobela hobela, kocho kocho, shelebela, kukurukakara. Ndio tunasema vipi? Nasema polisi walimbeba mwizi hobela hobela, ile juu kwa juu, unainuliwa juu kwa juu. Hiyo ndio tunaita hobela hobela. Swali la 10, kitenzi soma katika kauli ya kutendwa ni, kitenzi soma katika kauli ya kutendwa ni somesha, somwa, someka, somua. Jibu sahihi ni somwa. Soma katika kauli ya kutendwa ni somwa. Nitawaandalia kipindi kingine cha mnyambuliko wa vitenzi katika kauli tofauti tofauti. Kauli ya kutendwa, kutendewa, kutendeka, kutendesha. Kipindi hicho chaja. Kwa hivyo usibanduke hapa. Swali la 11. Wanafunzi waliulizwa swali pengo. Wanafunzi waliulizwa swali pengo. Ngumu, mgumu, ligumu, gumu. Jibu sahihi ni ngumu. Wanafunzi waliulizwa swali ngumu. Haya, swali la 12. Sijui wakati pengo utafika lini. Sijui wakati pengo utafika lini. Yenyewe, wenyewe, zenyewe, lenyewe. Jibu sahihi ni wenyewe. Sijui wakati wenyewe utafika lini. Sijui wakati wenyewe utafika lini. Swali la 13. Kilembwe ni mtoto wa? Kilembwe ni mtoto wa nani? Kilembwe ni mtoto wa nani? Mpwa, kitukuu, kilembwekeza, mkazamwana. Kilembwe ni mtoto wa? Jibu sahihi ni kitukuu. Kilembwe ni mtoto wa kitukuu. Kwa hivyo tuna mtoto wangu ni mwana. Mtoto wa mwanangu ni mjukuu. Mtoto wa mjukuu ni kitukuu. Mtoto wa kitukuu ni kilembwe. Mtoto wa kilembwe ni kilembwekeza. Tuko pamoja? Mpwa ni mtoto wa mwana, ni mtoto wa dada au kaka yangu. Mpwa ni mtoto wa kaka au dada. Tuko pamoja? Swali la 14. Kinyume cha mnene ni, kinyume cha neno mnene ni mnono, ukonda, mwembamba, mkonda. Kama si mnene ni mwembamba. Kwa hivyo kinyume cha mnene ni mwembamba. Swali la 15. Methali akili ni nywele pengo. Jaza methali hii, akili ni nywele pengo. Nyingi, kila mtu ana zake, nyeusi, kichwani. Jibu mwafaka hapa ni kila mtu ana zake. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Vile vile tuliona ingine nasema akili nyingi huondoa maarifa. Swali la 16, simile humaanishaje? Neno simile maana yake ni gani? Nibishe, nipishe, ningoje, toka.
Maana ya neno simile ni nipishe, nipishe. Nasema simile kumaanisha nipishe, nipishe, nipite. Kwa hivyo, badala ya kusema nipishe, unaweza tumia neno simile. Swali la 17, magari yana pengo. Magari yana miguu, magurudumu, nyayo, kwato. Magari yana magurudumu. Miguu ya magari, hatusemi miguu, tunasema magurudumu. Zile wheels ni magurudumu. Magari yana magurudumu. Swali la 18, ni neno gani halifai kati ya haya? Ni neno gani ambalo halifai kati ya maneno haya? Muhogo, nanasi, ndimu, chungwa. Ni gani halifai hapa? Ni muhogo. Muhogo halifai kwa nini? Maneno haya mengine ni matunda. Nanasi, ndimu, chungwa ni nanasi, lakini muhogo si tunda. Swali la 19, sehemu ya nyuma ya kichwa ni sehemu ya nyuma ya kichwa. Tunahitaji utosi, shingo, bega, kisogo. Sehemu ya nyuma ya kichwa ni kisogo. Nasema mtoto hutazama kisogo cha mamake. Unapobeba mtoto atakuwa anatazama kisogo chako hapo nyuma. Kwa hivyo sehemu ya nyuma ya kichwa ni kisogo. Swali la 20, mpunga ni mmea unaotupa pengo. Mpunga. Mpunga unatupa nini? Ndizi, kahawa, mchele, sukari. Mpunga ni mmea unaotupa nini? Unaotupa mchele. Mchele. Mpunga ni mmea unaotupa mchele. Sukari tunaipata kutoka kwa mua. Mua unatupa sukari, mkahawa unatupa kahawa, na mgomba. Mgomba unatupa ndizi. Sawa? Swali la 21, alamsiki jibu lake ni alamsiki. Ninapokuambia alamsiki, nawe utanijibu kwa heri, buheri, binuru, usiku mwema. Ninapokuambia alamsiki, nawe utanijibu binuru. Jibu letu ni binuru. Na ni salamu ambayo ni ya kuagana wakati wa usiku. Watu wanapoenda kulala wanaagana alamsiki, kisha wanajibu binuru. Kwa heri unasema kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana. Usiku mwema unajibu vile vile usiku mwema. Sawa? Swali la 22, masalheri ni salamu za masalheri. Nitakwambia masalheri wakati gani? Alfajiri, alasiri, adhuhuri, jioni. Tunatumia salamu masalheri wakati gani? Natumia salamu hii wakati wa jioni. Wakati wa jioni ndio utatumia neno au salamu masalheri. Asubuhi na mapema tunatumia sabalheri asubuhi, ambayo ni alfajiri. Tutamkuana sabalheri. Tuko pamoja? Swali la 23, wageni walikula wali pengo. Wageni walikula wali pengo. Na nyama, kwa nyama, wanyama, wenye nyama. Wageni walikula wali kwa nyama. Tunasema kwa nyama, si na nyama. Ukisema na nyama inamaanisha nyama ilikuwa hapa na wageni walikuwa hapa wote wakila wali. Kwa hivyo tunatumia neno kwa. Wageni walikula wali kwa nyama. Tulikula ugali kwa sukuma. Tulikunywa chai kwa mkate. Hivyo eh? Swali la 24, ni kifaa gani ni tofauti na vingine? Ni kifaa gani ni tofauti na kingine? Chano, birika, mbuli, fyekeo. Ni gani ni tofauti na vingine? Jibu letu ni fyekeo.
Fyekeo ni tofauti sana na chano, birika na mbuli. Kwa nini? Vifaa hivi vinatumika jikoni, lakini fyekeo inatumika shambani. Sawa sawa. Swali la 25. Mkate pengo umeoza. Mkate pengo umeoza. Zote, lote, yote, wote. Tutasema mkate, mkate wote. Mkate wote umeoza. Hayo ni matumizi ya ote. Vile vile tunaangazia ngeli. Nilikwambia ngeli ni uti wa mgongo wa Kiswahili. Na kama hujui ngeli, hujui Kiswahili. Kwa hivyo jitahidi kabisa ujue ngeli. Swali la 26. Kuta pengo kupakwa rangi ni zetu. Kuta pengo kupakwa rangi ni zetu. Yenye, lenye, zenye, wenye. Nasema kuta. Kuta zenye kupakwa rangi ni zetu. Sentensi hiyo katika wingi. Kuta zenye kupakwa rangi ni zetu. Katika umoja itakuwa ukuta wenye kupakwa rangi ni wangu. Ukuta wenye kupakwa rangi ni wangu, ni wangu katika umoja. Katika wingi, kuta zenye kupakwa rangi ni zetu. Swali la 27. Mtu asiyeweza kusikia huitwa? Mtu asiyeweza kusikia huitwa nani? Bubu, kiziwi, kipofu, kiwete. Mtu asiye na uwezo wa kusikia ni nani? Ni kiziwi. Kiziwi ni mtu asiye na uwezo wa kusikia. Bubu ni mtu asiyeweza kuongea. Bubu ni mtu asiyeweza kuongea. Kipofu ni mtu asiyeweza kuona. Kipofu, mtu asiyeweza kuona. Na kiwete ni mtu asiyeweza kutembea. Kiwete ni mtu asiyeweza kutembea. Swali la 28. Methali. Haya, jibu methali. Mtaka cha mvunguni sharti, mtaka cha mvunguni sharti pengo. Mwiname, hainame, uiname, ziiname. Nasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Hii ni methali ambayo inatuhimiza tujitahidi ndiposa tupate tunachotaka. Sentensi au swali la 29 ni methali bado. Paka akiondoka panya pengo. Paka akiondoka panya pengo. Hataondoka, hunaswa, hutawala, hushuka. Paka akiondoka panya hutawala. Paka akiondoka panya hutawala. Swali la 30, mwalimu hakuniuliza swali pengo. Mwalimu hakuniuliza swali pengo. Lolote, zozote, yoyote, zote. Mwalimu hakuniuliza swali. Jibu letu ni gani hapo? Swali lolote. Mwalimu hakuniuliza swali lolote. Kati ya maswali hayo 30 umepata mangapi? Tafadhali niandikie ujumbe hapo chini uniambie umepata maswali mangapi juu ya 30. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya kuelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda na pia kuniandikia ujumbe. Vile vile unaweza tumia wanangenzi wengine, wazazi, pia walimu ambao wangetaka kujifunza pamoja nami. Hadi wakati mwingine, kwa heri.